Naishi katika ulimwengu wa teknolojia. Sihitaji kukufuata nyumbani kwako kujua siku yako ilikuwaje. Kupitia ukurasa wako wa mitandao ya kijamii naweza kufahamu yote hayo. Nadhani wewe mwenyewe utakuwa shahidi kuwa hivi sasa usipokuwa na akaunti ya benki hakuna atakaye kushangaa, lakini usipokuwa na akaunti katika mtandao wowote wa kijamii kila mtu atakushangaa. Na hili linachochewa sana na watu maarufu ambao hata kwa watoto wao tangu wakiwa wachanga hufunguliwa akaunti zao katika mitandao ya kijamii, na baada ya kukua kiasi hupewa simu. Hivyo mamilioni ya watu huwafuata watoto hawa kujua wanaendeleaje na maisha yao yako vipi. Na tunapowataja watu maarufu, si kwa Cristiano Jr, mtoto wa mwanasoka Cristiano Ronaldo. Wakati baba yake akiwa na wafuasi zaidi ya milioni 400 kupitia mtandao wa Instagram na maisha yao kuwa mbele ya kamera muda mwingi, ingekuwa rahisi sana kwa mtoto huyu kupewa simu yake na kufunguliwa akaunti yake ya mitandao ya kijamii. Lakini Cristiano hajafanya hivyo, na sababu zake ni kama ifuatavyo. Kwa maneno yake mwenyewe, wakati alipokuwa Dubai mwaka 2020, Cristiano Ronaldo alisema kuwa hataki mtoto wake huyo awe addicted na teknolojia, japokuwa amekuwa akimwazima simu yake mara chache na kwa muda mfupi. Star huyo pia alikiri kuwa mitandao ya kijamii na teknolojia ina umuhimu wake mkubwa, lakini anaamini ina muda wake. Ndio maana kila wakati mtoto wake anapomwomba simu, jibu lake limekuwa ni wakati wako bado, subiri. Cristiano Jr ni mmoja ya watoto wachache wa wanamichezo wanaofuata nyayo za baba zao kiukamilifu. Mwaka 2020 bwana mdogo huyu aliye na miaka 12 hivi sasa alifungua akaunti yake ya Instagram iliyoitwa Mini Cristiano Ronaldo 2010, na chini ya masaa 24 ikawa na wafuasi milioni 1. Lakini baada ya muda mfupi akaunti hiyo ilifutwa. Mtoto huyu pia amekuwa akipangiwa hata vyakula ili asiharibu mwili wake, kwani baba yake anataka mtoto huyu apambane kufikia ndoto zake. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kusubscribe. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.